Yaani baby wewe tatizo lako ukinichiti uniombi msamaha, yani mpaka nije ugundue mwenyewe. Ndio uniombe msamaha. Sasa mimi naongea afu unafanya masiara.
Ah, basi endelea.
Mimi sipendi.
Kwa sasa hivi ni kwa mfano nikikuchiti natakiwa niseme kabla hujajua.
Ndio utakuwa uniambie, uniombe msamaha, ni sio useme tu, uniombe msamaha.
Ah, sawa. Basi haina shida. Nisamee basi. Leo nimekuchiti kabla hujaja.
God have mercy upon us.
Yaani baada ya kuambia unaambia tu umenichiti.
Au usilalamike. Umesema niona kwambia kama hujui. Si ndio nimesema leo nimekuchiti kabla hujaja. Shida iko wapi jamani Martha?
Wewe shetani kweli. Basi kwa sababu tunakupenda.
Ah, mimi mpenzi wangu Martha bana nimekuita hapa nikuombe msamaha. Eh? Bana mimi kama tulivyokubaliana kwamba nikikuchiti niseme kabla hujajua. Bana mimi nimekuchiti. Yaani pale ulivyotoka tu gate kuna demu akaja. Nimekuchiti mpenzi wangu, nisamee.
Yaani umenichiti tena?
Eh, nisamee mpenzi wangu. Tulikubaliana kwamba nikwambie kabla hujajua, nisamee bana Martha.
Mimi ndo sijamaanisha unichiti kila mara jamani.
Eh, wewe nisamee, wewe nisamee tu bana, nisamee. Nisamee mpenzi wangu. Eh? Sasa mpenzi wangu, sijaunguza huku kweli. Eh.
Hebu acha ujinga uko
Umeniokolea? Nikajua nimeshaunguza maskini ya Mungu afadhali.
Aya, ulikuwa wapi ukaacha ofisi wateja wamekuja kibao?
Wamekuja kuniulizia?
Kumbe nini?
Aise, nisamee sana mpenzi wangu. Unajua kuna demu alijaa kwenye ramani. Kwa hapa nimetoka gate. Kwa hiyo nisamee mpenzi wangu nimekuchiti.
Kidege tena.
Eh, tulikubaliana kwamba nikikuchiti nikwambie kabla hujajua.
Wewe nimekushindwa.